Karibu katika matangazo ya Amka na BBC Alhamisi hii ya tarehe 9 Disemba 2021. Mimi ni Caro Robi. Tulionayo katika Amka na BBC hii leo.
Moja ni kufanikiwa kuulinda uhuru au uhuru wetu na mipaka yake, lakini la pili kujenga umoja wa kitaifa na mshikamano uliozaa na kulea amani na utulivu tulionayo. La tatu ni kuimarisha uchumi wetu na kupunguza umaskini.
Leo Tanzania inaadhimisha miaka 60 tangu kujinyakulia uhuru, wakati huo ikiitwa Tanganyika. Uingereza yatangaza masharti zaidi ya kudhibiti aina mpya ya virusi vya korona Omicron, huku waziri mkuu Boris Johnson akikumbwa na shutuma nzito kuhusu jinsi serikali yake inavyojiendesha wakati wa janga. Ujumbe wa majeshi wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umetia saini makubaliano na jeshi la nchi hiyo ili kuwezesha kupambana kijeshi dhidi ya waasi mashariki mwa DRC.
Miaka 60 sasa baada ya uhuru na kule ambako sasa tunaweza tukaelekea, ni namna gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na changamoto hizo ili kwamba kupunguza yale makali ya maisha kwa raia wa Tanzania walio wengi.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia Tanzania miaka 60 tangu kujipatia uhuru, ni hatua zipi zimepigwa? Lakini kwanza Fatma Abdalla kupashe habari za dunia.
Shukran Caro. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Stephen Dujarric amesema askari saba wa kulinda amani wa Umoja Mataifa kutoka Togo wameuawa katika mlipuko uliotokea katika eneo la Mopti katikati mwa Mali. Wengine watatu wamejeruhiwa vibaya. Ameongeza kuwa Jumatatu wiki hii mwanajeshi wa Umoja Mataifa alifariki dunia kutokana na majeraha yaliyotokana na bomu lililotegwa kando ya barabara mwezi uliopita karibu na eneo la Teslit kaskazini mwa nchi hiyo.
This morning in Mali, seven Togolese UN peacekeepers died and three others were seriously injured when their vehicle hit an improvised explosive device in the Bandiagara region of central Mali.
Leo asubuhi nchini Mali, askari saba wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Togo walifariki na wengine watatu kujeruhiwa vibaya wakati gari lao lilipogonga kilipuzi kilicholengwa katika eneo la Bandiagara katikati mwa Mali.
The peacekeepers were part of a logistics convoy traveling from Douentza to Sevare.
Walinda amani hao walikuwa sehemu ya msafara uliokuwa ukisafiri kutoka Douentza kwenda Sevare.
We will have a formal statement shortly, but as you can imagine, the Secretary General strongly condemns this heinous attack.
Tutakuwa na taarifa hivi karibuni, lakini katibu mkuu amelaani vikali shambulio hilo baya.
Mamlaka za afya nchini Marekani zimeidhinisha matumizi ya kinga mwili zilizotengenezwa na AstraZeneca ili kuzuia maambukizi ya COVID-19. Taasisi ya dawa ya kitaifa imesema dawa ya Evusheld si mbadala wa chanjo, lakini ni chaguo kwa watu ambao wana kinga dhaifu au mzio. Katika majaribio ya dawa hiyo ilipunguza hatari ya kupata COVID kali kwa asilimia 77. Evusheld inachanganya aina mbili za kinga mwili. Dawa hiyo inasaidia mfumo wa kinga mwili kupigana na virusi kwa kuruhusu kuingia kwenye seli zake. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema anarejea Addis Ababa kutoka uwanja wa vita, kwani sasa amekamilisha awamu ya kwanza ya vita. Abiy ameongeza kuwa mapambano bado hayajaisha na kwamba ni lazima suluhu la kudumu lipatikane ili adui asije tena kuwa hatari kwa Ethiopia. Sambatenzi anaeleza zaidi.
Mwezi uliopita kiongozi huyo alielekea kwenye uwanja wa vita kuongoza vita dhidi ya wapiganaji wa Tigray. Serikali ya Ethiopia inasema imeteka tena miji kadhaa katika siku za hivi karibuni. Mjumbe maalum wa Marekani katika eneo la Pembe ya Afrika, Jeffrey Feltman, anaelekea Uturuki, Umoja wa Falme za Kiarabu na Misri kujadili mzozo wa Ethiopia.
Na nchi 17 za Afrika zinashiriki mkutano wa kilele wa siku mbili wa demokrasia ulioandaliwa na Rais wa Marekani Joe Biden unaotangazwa kama tukio la kujadili njia za kujilinda dhidi ya kuongezeka kwa utawala wa kimabavu. Waangalizi wanasema inaangazia vipaumbele tofauti vya Marekani na China katika bara la Afrika. Mkutano huu unakuja ikiwa ni wiki moja tu baada ya kongamano la miaka 3 la ushirikiano kati ya China na Afrika kufanyika katika mji mkuu wa Senegal, Dakar, ambalo limekuwa na umuhimu huku China ikiwa mshirika mkubwa wa kibiashara wa bara hilo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Asubuhi uko nami Caro Robi. Kumbuka unaweza kuyategea sikio kupitia Radio Free Africa nchini Tanzania, KFM nchini Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Vilevile Amka na BBC kwa moja kwa moja katika internet bbcswahili.com na katika ukurasa wa Facebook BBC Swahili.
Uingereza imetangaza masharti zaidi ya kudhibiti aina mpya ya virusi vya korona Omicron, huku waziri mkuu Boris Johnson akikumbwa na shutuma nzito kuhusu jinsi serikali yake inavyojiendesha wakati wa janga. Bwana Johnson anakabiliwa na ghadhabu ya umma kwa kushindwa kujieleza vilivyo jinsi aliruhusu hafla ya kusherehekea Krismasi mwaka uliopita inayodaiwa kuandaliwa na mmoja wa wafanyikazi wake wakati kulikuwa na masharti ya sitisho la shughuli Uingereza. Kumekuwa na shinikizo la waziri huyo mkuu kujiuzulu, huku masharti mapya ya kudhibiti korona yakikosa uungwaji mkono kutoka kwa wanasiasa hata wabunge wa chama chake. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Kuna madai kuwa tamasha zingine tatu zilifanyika wakati wa msimu wa Krismasi katika ofisi ya waziri mkuu jijini London, na wahusika hawakuzingatia masharti yaliyowekwa na serikali ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Utawala wa Boris Johnson umetangaza masharti mapya ya kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo na yataanza kutekelezwa siku ya Jumatatu. Miongoni mwa masharti hayo ni pamoja na watu kubeba cheti cha kuthibitishwa kuwa wamepata chanjo wakiwa katika maeneo ya umma, mbali na kuvaa barakoa katika maeneo yote. Wafanyakazi nao watalazimika kufanya kazi wakiwa nyumbani ikiwa sio lazima wawe ofisini. Bwana Johnson alitangaza baadhi ya masharti hayo.
First, we will reintroduce the guidance to work from home. Guidance to work from home.
Kwanza, tunaanzisha upya mwongozo wa kufanya kazi kutoka nyumbani.
Employers should use the rest of the week to discuss working arrangements with their employees.
Waajiri wanapaswa kutumia muda uliosalia wiki hii kujadili mipangilio ya utendaji kazi na wafanyakazi wao.
But from Monday, you should work from home if you can. Go to work if you must, work from home if you can. All right?
Kuanzia siku ya Jumatatu ni lazima kufanya kazi ukiwa nyumbani kama unaweza, na unaweza kwenda kazini ikiwa ni lazima, lakini tunasisitiza kufanya kazi ukiwa nyumbani.
I know this will be hard for many people, but by reducing your contacts in the workplace, you will help slow transmission. Second, from this Friday, we will further extend the legal requirement to wear a face mask to most public indoor venues, including theatres and cinemas.
Nafahamu hili litakuwa suala gumu kwa wengi, lakini kwa kupunguza msongamano katika maeneo ya kazi kutatusaidia kupunguza viwango vya maambukizi.
But by reducing your contacts in the workplace, you will help slow transmission.
Pili, kuanzia kesho tutaongeza muda wa agizo la watu kuvalia barakoa katika maeneo yote ya umma na katika kumbi zote za umma kama vile vyumba vya sinema na burudani.
Second, from this Friday, we will further extend the legal requirement to wear a face mask to most public indoor venues, including theatres and cinemas.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO, Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kuwa kuibuka na kusambaa kwa virusi vya Omicron huenda kukawa na athari kubwa sana kwa janga la korona. Ghebreyesus sasa ametoa wito kwa serikali zote duniani kuimarisha mpango wa kutoa chanjo kwa raia wake, mbali na kutangaza mipango yao kuhusu jinsi ya kukabiliana na janga hili la korona, akisema kuwa kirusi cha Omicron huenda kikasababisha maambukizi zaidi licha ya kuwa athari zake sio kali sana kama vile ilivyokuwa wakati wa korona.
The steps countries take today and in the coming days and weeks will determine how Omicron unfolds.
Hatua ambazo nchi zinachukua hii leo na siku au wiki zijazo zitaamua jinsi aina mpya ya kirusi cha korona almaarufu Omicron kitasambaa.
If countries wait until their hospitals start to fill up, it's too late.
Ikiwa mataifa yatasubiri hadi hospitali zao zifurike, basi yatakuwa yamechelewa sana kuchukua hatua.
Don't wait. Act now. If countries wait until their hospital, don't wait.
Mataifa yanastahili kuchukua hatua sasa.
Act now.
Awali kampuni ya Pfizer BioNTech ilisema kuwa imefanikiwa kukabiliana na makali ya kirusi cha Omicron katika utafiti uliofanyika katika maabara yake. Kampuni hiyo imesema kuwa dozi mbili ya chanjo yake inatoa kinga ya hali ya chini ya maambukizi ya kirusi cha Omicron, lakini chanjo ya tatu inasaidia mwili kuongeza kinga zaidi.
Ni ripoti yake Robert Kiptoo. Naibu spika wa bunge la Uganda Anita Among amemtaka mnadhimu wa serikali bungeni kutoa ripoti ya jeshi la Uganda kwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya waziri wa ulinzi kushindwa kufika bungeni Jumanne na Jumatano wiki hii. Jeshi la Uganda tayari liko mashariki mwa DRC katika operesheni ya kuwasaka wanamgambo wa kundi la ADF wanaodaiwa kushiriki katika misururu ya mashambulizi ya mabomu ya kujitoa mhanga mjini Kampala mwezi jana. Mwandishi wetu Isaac Momena ana taarifa kamili.
Mbunge wa chama tawala cha NRM Ssekikubo Theodore ametoa hoja bungeni kuuliza kwa nini waziri wa ulinzi na naibu wake hawako bungeni, huku wanatakiwa kujulisha bunge kuhusu vikosi vya jeshi la UPDF nchini Kongo kuwasaka wanamgambo wa kundi la ADF. Katika ratiba ya masuala ya bunge siku ya Jumatano, waziri wa ulinzi alitakiwa kufahamisha bunge operation ya jeshi la Uganda mashariki mwa Kongo. Anaelezea mbunge Ssekikubo.
And that is even putting us as parliament.
Hii inaturudisha nyuma sisi wabunge tunapokaa katika vikao vya bunge na kutoka wananchi wasubiri majibu wakati mawaziri wanaohusika hawapo bungeni.
As we get out, the public waits for answers and the ministers are not here. It to be incidental matter because these are matters that are hinged on the constitution of the Republic of Uganda, the deployment of the party.
Hii sio suala la kushtukiza, lipo katika katiba ya Uganda. Kupeleka vikosi vya jeshi nje ya nchi ni lazima bunge lijulishwe, kwani vita sio furaha ya kunywa chai.
And even if it was a statement of one or two paragraphs, war is not a tea party.
Kuna mambo mengi.
There are other issues.
Katiba ya Uganda kifungu cha 210 na sheria ya jeshi kifungu cha 39 mkwaju 3 inasema kabla Ya vikosi vya jeshi kwenda kupigana nje ya nchi ni lazima kwanza bunge lijulishwe, lakini tangu jeshi la Uganda liingie Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali haijafahamisha bunge. Naibu wa spika wa bunge Anita Among amewatetea mawaziri wako na shughuli zingine muhimu za taifa, anaelezea.
And they have written to me as per Rule 114 that they may not be able to be here because they are busy protecting and securing the lives of Ugandans.
Wameniandikia kufuatana na sheria ya bunge ya 114. Hawataweza kuwepo hapa, wamebanwa na majukumu ya kuwalinda wananchi wa Uganda.
Two, we could actually ask the leader of government business to give a statement tomorrow, Thursday at Prime Minister's time.
Pili, tunakwenda kumwomba kiranja wa serikali bungeni kutoa maelezo leo Alhamis wakati wa waziri mkuu kujibu maswali, kwani hawa mawaziri wameniandikia wanachofanya, watakuja kutufahamisha.
These ministers have written telling us what they are doing, and they will be here to report. And they will be here to report.
Siku ya Jumanne, Rais Museveni alifahamisha wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa nini Uganda imepeleka vikosi vyake kufanya operesheni za kuwasaka wanamgambo wa ADF baada ya kushauriana na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Hata hivyo, baadhi ya wabunge wana wasiwasi na vikosi vya Uganda kwenda DRC wakati Uganda bado inadaiwa fidia na serikali ya Kongo, anaelezea kiranja wa upinzani Nambeshe John Baptist.
Bado inadaiwa na Kongo pesa nyingi mno. Ukipindua hiyo pesa ya 13.5 milioni USD, hiyo ni pesa mingi. Hiyo ndiyo deni Uganda iko naye, na hiyo deni ilikuja sababu ya jeshi ya Uganda kuingia Kongo bila ruhusa. Na wakati hii hata sisi wengine tumeanza kulalamika vile wameingia Kongo bila kupata sheria ya bunge, wanaweza pata hata shida ingine hiyo.
Wabunge wanasubiri tena leo kama kiranja wa upande wa serikali bungeni atatoa maelezo au waziri wa ulinzi kama alivyotakiwa na naibu wa spika.
Na msikilizaji, ujumbe wa majeshi ya Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umetia saini na jeshi la Kongo ambayo yatawezesha kupambana kijeshi dhidi ya waasi mashariki mwa nchi hiyo. Mkuu wa majeshi ya DRC Jenerali Celestin Mbala amesema majeshi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa sasa yataweza kutoa msaada wa kivita ya makombora na helikopta kupiga jeki operesheni za kijeshi badala ya kuwa tu kama waangalizi. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Makubaliano haya yalitiwa saini katika makao makuu ya jeshi la Kongo siku ya Jumanne na mkuu wa majeshi wa nchi hiyo Jenerali Celestin Mbala na kamanda wa vikosi vya Umoja wa Mataifa nchini humo Afonso da Costa. Miongozo ya operesheni ya pamoja iliwekwa na taratibu za kuwezesha majeshi hayo kushirikiana. Kamanda wa vikosi vya Umoja wa Mataifa Afonso da Costa amesema utiwaji saini huo unaziba pengo la muda mrefu la utaratibu wa kazi katika kuendesha vita. Naye Jenerali Celestin Mbala alisema miongozo mipya inapaswa kuwekeza zaidi kwenye vikosi vya MONUSCO kuchukua jukumu la kivita badala ya kuweka mipaka kwa waangalizi hao wa kimataifa kwa kufuata sheria. Makubaliano haya yanaambatana na msako mkali wa wanajeshi wa Kongo na Uganda dhidi ya makundi 122 yanayokadiriwa kuwa na silaha msituni. Operesheni za MONUSCO ni moja ya operesheni kubwa na za gharama zaidi za ulinzi za Umoja wa Mataifa, ikiwa na takriban wanajeshi na polisi 16,000 na bajeti yao ya kila mwaka ni zaidi ya dola bilioni 1. Hata hivyo, operesheni za MONUSCO zinakosolewa juu ya ufanisi wake katika vita dhidi ya makundi yenye silaha ambayo yanasumbua sana mashariki ya nchi hiyo, haswa kundi la ADF. Kundi la ADF likihusishwa na kundi la Islamic State limekuwa likilaumiwa kwa vifo vya maelfu ya raia katika eneo la Beni na milipuko ya hivi karibuni katika mji mkuu wa Uganda, Kampala. Wiki iliyopita vikosi vya Uganda vilianzisha mashambulizi yake dhidi ya kundi la ADF katika operesheni ya pamoja na jeshi la DRC kufuatia kupelekwa kwa wanajeshi katika mpaka wa Kongo na Uganda.
Tusalie na Omari Mkambara na sasa mbali na masuala hayo ya mizozo ya DRC, hatupashe za michezo.
Asante Karo, na moja kwa moja nianze na ligi ya mabingwa barani Ulaya ambako kwa baada ya miaka 17 hatimaye klabu ya FC Barcelona imeondoshwa kwenye hatua ya michuano ya Ulaya na kushindwa kutinga hatua ya 16 bora, na mara ya mwisho kwa Barcelona kushindwa kutinga hatua ya 16 bora ilikuwa msimu 2003 2004, na hii inakuja baada ya hapo jana kuchapwa kwa goli 3 bila majibu na Bayern Munich katika mchezo ambao ulichezwa huko nchini Ujerumani. Lakini katika michezo mingine, Juventus waliweza kushinda kwa goli 1-0 dhidi ya Malmo, wakati Zenit St Petersburg wakienda sare ya goli 3-3 na Chelsea. Benfica wao wakashinda kwa goli 2-0 dhidi ya Dynamo Kiev. Manchester United wakianzisha kikosi cha vijana walipata sare ya goli 1-1 na Young Boys, wakati RB Salzburg wakienda sare pia goli 1-1 na Sevilla. Na mechi nyingine ilikuwa ni Lille ambao walishinda kwa goli 3-1 mbele ya Wolfsburg. Na leo kuna michuano ile ya Ulaya, usiku mdogo wa Ulaya maarufu kama Euro, ambako mechi kati ya klabu ya Tottenham Hotspur na Rennes ya nchini Ufaransa haitofanyika
Baada ya wachezaji 8 pamoja na viongozi watano wa Spurs kukutwa na maambukizi ya virusi vya COVID. Hivyo Spurs walilazimika jana kufunga kituo chao cha mazoezi kutokana na changamoto hiyo kuikuta, hivyo mchezo huu hautofanyika. Lakini nikujuze leo nchini Tanzania, ikiwa siku ya kusherehekea uhuru wa nchi hiyo, kutakuwa na mechi ya kirafiki kati ya timu ya taifa ya Tanzania, mchezo ambao utachezwa jioni ya leo. Lakini mbali na wanaume pia kuna mchezo ule pia wa wanawake. Niseme kwa heri kwa sasa kwenye michezo asubuhi.